Pigo la dunia, pigo la dunia, pigo la dunia jamani. Visa na visa vimejaa mtaani kwetu, visa na visa, oh visa na visa, kwenye jamii vimeandamana visa na visa.
Sasa usichokijua, mimi nachotaka kukwambia ni kitu hichi. Mimi hapa nilipo tayari ni mjamzito na hiyo mimba ni ya kwako.
Wewe mjamzito?
Ndio.
Yaani kivipi yani ujauzito kivipi? Mbona nichanganya yani?
Kwanza mbona umeshtuka?
Nashtuka kwa sababu toka tuachane kuna siku kadhaa zimepita, leo unakuja unaniambia mimba wewe sikuelewi.
Kwa maana kwamba hivyo vyote tulivyofanya vilikuwa ni nini sasa mpaka ni unachoshtuka hivi? Ndio, nina mimba yako.
Sikia. Sikia. Hayo mambo sio kuongelea barabarani. Tunasema ni mimba yangu. Utakuja nyumbani tutakuja kuongea. Kama tutaliziana itakuwa sawa, tusipoliziana pia itakuwa sawa tu. Umenielewa? Tafuta muda uje nyumbani pale.
Sisi Kariakoo. Sisi Kariakoo. Manzese Kariakoo. Manzese Kariakoo, Manzese Kariakoo. Manzese Kariakoo. Manzese Kariakoo.
Vipi ukubwa?
Manzese Kariakoo.
Vipi?
Manzese Kariakoo. Manzese Kariakoo. Manzese Kariakoo.
Safi.
Amani. Wasikia mambo yasiyo mengi sana. Mimi kuna mtu wangu namtafuta huyu hapa, sijui unamfahamu.
Hapana, simjui.
Una uhakika na unachokisema umjui kweli?
Ndiyo kakaangu, simjui.
Baridi kama umjui.
Alafu samahani kakaangu.
Bila samahani.
Kuna kitu nataka nikuulize.
Kinachohusiana na nini?
Sasa ndo usubirie na nataka nikuulize, mbona unakuwa mkali ugomvi au?
Bwata basi nikusikie.
Mimi nilikuwa nataka nikuulize, kwa nini siku zile tumekutana na mdogo wangu alikuwa anakuogopa kiasi kile? Unafahamiana naye vipi yani labda?
Sasa unavyonitazama mimi nitakuwa labda na mawasiliano gani na mdogo wako? Kwanza dakika za mwisho mimi ndo mara ya kwanza kumuona.
Kwa hiyo umjui yule?
Alafu siku zile eti wewe unataka wewe ndo umemtia mdogo wangu mimba, wewe ndio unaambia yule ni mjamzito.
Ah. Sasa wewe hayo tena achana nayo hayakuhusu. Mimi nimekuuliza tu ili nijue.
Wala simjui.
Basi sawa.
Kwa hiyo niamini ninachokwambia.
Haya bwana kakaangu, samahani. Mimi nilikuwa nauliza tu nijue.
Mpenzi wangu, nimekuja kuchukua jibu langu. Sababu siku zote tuliongea tu juu juu, ila na imani ulinielewa. Sasa sijui unasemaje.
Wewe sikiliza. Alafu tukutana siku ile barabarani ukaniambia si una mimba ya kuelewa. Hiyo mimba ulibeba vipi? Ulikaa tuliongea hata siku moja kwamba unahitaji unibebe mimba mimi?
Hivi unaongea nini wewe? Kwa maana kwamba ulichokiongea ndicho nilichokisikia au nimebahatisha? Kwa maana kwamba alikuwa anakuja kwako, yani vile tulikuwa tunafanya vyote hamna kitu, si ndio? Afu eti sasa hivi unaniambia eti masuala ya mimba. Wewe, mimi narudi nyumbani kwenda kusemaje? Kwa nini hukuniambia mapema kwamba haupo tayari kuzaliwa mtoto? Tungejua tunatumia njia gani ya mbadala, tena uishie hapo hapo. Sasa hapo mimi ndo nimefuata jibu. Kujua hili unailea au hauilei, nichague moja na hii utailea, yani piga ua. Hii utailea.
Wewe unasema nini wewe? Yaani mimi nilee mimba ambaye sina uhakika kama ni ya kwangu na sijapanga chochote kunizee na wewe. Hivi una akili timamu kweli wewe mwanamke? Au ulikuwa unajiachia hivi kwa maana gani? Najua maisha watu wangapi wewe unaniambia na mimba mziwani? Wewe tena uwe makini unapokuja kusema vitu vyako vya ajabu ajabu. Umenisikia? Tena naomba usije kukanyaga tena hapa nyumbani kwangu. Fanya kama tuje kuonana. Umenielewa wewe?
Unasemaje wewe? Yaani hapa nitakuja, sio leo, sio kesho, sio kesho kutwa.
Yaani lazima nije na cha kunifanya huna. Eti nisije? Kwa maana kwamba nilibeba ilikuwa nani wako? Wakati unasema nakupenda nakupenda, kwa maana kwamba ulikuwa unanipenda kinafiki, si ndio? Hapa nakuja leo, kesho, kesho kutwa na siku ziendavyo. Hicho utakachonifanya wewe ndo nataka nikione. Lakini eti nisije. We, yaani unasimama kabisa eti mwanaume usije. Wewe, yaani wewe tena jiangalie mara mbili mbili hapa ulipoingia baba. Hichi kisiki aking'oki hata kwa shoka baba. Piga ua.
Nisikilize wewe mwanamke. Umenielewa? Sitaki tena nirudie mara nyingine tena kukwambia kuhusu hicho kibuyu chako hicho mbebea ambacho watu ambao hawaeleweki. Umenielewa? Sina tiba ya kuzaa na wewe, sihitaji kuzaa na wewe. Sikuhitaji katika maisha yangu, umenielewa? Katafute wanaume uliotembea nao kwa hapa, hiyo mimba sio mimi. Tena uondoke. Umenielewa wewe?
Kuondoka nitaondoka.
Tena ukome kuja hapa.
Takuja leo, kesho na kesho kutwa, yani utaelea iwe kibuyu iwe ni ndo mtoto wako.
Siwezi kuzaa mtoto kama wewe bwana, wewe vipi?
Ndo mtoto wako, kataa kubali.
Tembea basi hapa nyumbani kwangu, ondoka.
Sitoki. Utanifanya nini? Kuja nitakuja leo, kesho na hata kesho kutwa nakuja.
Oho, wewe. Wewe subiri nitakuonyesha.
Vipi?
Safi kwema.
Kwema sasa hizi?
Salama.
Mbona kimya rafiki yangu?
Na mambo mengi sasa hivi. Sio kama niko kimya, yani nina mambo mengi.
Alafu chingine, hebu niambie ukweli rafiki yangu. Hivi unanipenda kweli wewe? Mbona sikuelewi?
Ndio hivyo nishakwambia sasa hivi nina mambo mengi, kukupenda na kukupenda, nina mambo mengi. Sikufichi.
Basi naomba uniambie nijue kwa sababu mimi sielewi. Mbona zangu unanikwepa huku? Hebu tuambizane ukweli, unanipenda kweli au kuna kitu gani kinasababisha mpaka wewe usinielewe mimi?
Sikia nikwambie kitu, mizimu yetu ya Kolelo hairuhusu kuwa na mwanaume yoyote. Laiti nikitembea na mwanaume yoyote atakufa.
Mizimu yako leo ndio kitu gani hicho? Inaacha mpaka nisiwe na wewe. Hiyo mizimu ni nini? Hebu nifafanue kuhusu mizimu kwamba usiwe na mtu wowote inamaanisha nini?
Kakaangu, kuwa muelewa kwa hiki kitu nilichokuambia.
Hebu kwanza. Samani, hivi ni kweli unachosema uko serious kweli?
Nini? Niache bana. Ni kweli.
Lakini leo mimi nakupenda rafiki yangu.
Nilichokuambia ndo hicho hicho.
Hey, kubabeki kweli, hii ndo dunia. Nilikwambia mama, ushakuwa mtu mzima, kafanye ibada. Oh, mimi ndo kipini sijui nini. Hey, washakuweza. Saizi hamna cha kipini wala nini. Vizuri sana. Na ningekuwa namjua huyo mganga alokufanya hayo mambo, mbona ningeenda na mimi kuongezea? Yaani ungekuwa chizi kabisa na mwaka huu utoboi. Mwangalia hadi viatu kageuza. Jamani. Kama kweli hii ndo dunia. Hii ndo dunia.
Yaani binadamu wabaya sana yani. Yaani Manzese Kariakoo rafiki yangu. Yaani hata sielewi yani.
Kama kweli wamekuweza.
Yaani Manzese Kariakoo. Binadamu wabaya hata sielewi mimi mwenyewe sielewi yani. Kama ambavyo wewe uelewi. Manzese Kariakoo. Manzese Kariakoo.
Aise jamani.
Mambo?
Poa.
Habari?
Salama.
Natoka juzi siku ile.
Nzuri.
Kwa samahani kidogo. Naomba tuongee kidogo dakika mbili.
Sawa, samahani rafiki yangu. Unajua tokea siku nilivyokuona moyo wangu ulikupenda sana. Ni binti mmoja mzuri, mrembo, yaani kama malaika vile ninavyokuona ni wenzako.
He? Kaka jishikilie.
Mzuri.
Hizi nywele unajua hata gharama yake. Mwanamke anahitaji matunzo, sijui unanielewa? Eh? Tena naomba upumu kapumulie chooni babu. Nilishakwambia toka ile siku huendani na mimi. Sijui kuna kama unaniona? Yaani mimi na wewe hatuendani. Kwa hiyo sihitaji mahusiano na wewe. Hivyo hujui kuachwa. Nimeshasema sihitaji mahusiano na wewe.
Na isitoshe, nakumbuka siku ile yule muuni yule mimi aliniona kwa alikuwa ananiogopa mimi. Ndio maana mimi nikaa nimekusaidia. Nakumbuka nilikusaidia msaada wangu, muone nilikusaidia dada.
Kwa hiyo nashukuru tu kwa msaada wako kama uliamua kujitolea, lakini mimi siwezi kutembea na wewe na wala siwezi kuwa katika mahusiano na wewe. Naomba unielewe.
Rafiki yangu, naomba nisaidie, nionee huruma rafiki yangu. Mimi hakika nakupenda, ni binti mmoja mzuri, alafu ni mrembo, alafu mimi usinione hivi kwa sababu mzee, sio kwa sababu mimi pia najiweza na nina uwezo.
I say. Una uwezo gani? Unaweza kunigharamikia hii nywele baba 30,000 kama unavyoiona, yani kama unavyoniona nimekamilika. Siwezi kutembea na mtu kama wewe, sijui unanielewa? Yaani wewe.
Mimi naweza kusaidia. Huyu hata gari naweza kukununulia.
Sitaki baba, sikutaki. Hebu kwanza unanipotezea muda wangu.
Mimi nina hela.
Sasa hivi saa ngapi? Kaka nawai. Alafu is time. Sihitaji tena kukutana na wewe. Yaani sihitaji. Hebu niache bwana.
Nisikilize rafiki yangu.
Wa vipi?
Poa. Sasa mbona kama hivyo?
Sasa hivyo vipi yani inanuka au?
Bwana inanuka ndio.
Unaambia mali yangu mimi inanuka? Wewe unamjua wewe? Ndio unashtuka nini? Mimi nakuuliza unamjua unashtuka nini wewe?
Simjui.
Wewe mpwipwi nini wewe? Unamjua huyu?
Mimi simfahamu.
Mbona kama hilo unaonyesha dalili kama unamjua yani? Hivyo unajua huyu ni mchizi kiasi gani mwanangu kijiweni kule keshapotea, afu mimi nakuonyesha leo naona unataka kujamba jamba mishuzi hapa mtaani.
Simjui.
Niambie umemwona wapi?
Sijamuona kaka, mimi simjui kweli.
Poa. Mungu au unataka tena mpaka.
Pigo la dunia, pigo la dunia, pigo la dunia jamani. Visa na visa vimejaa mtaani kwetu, visa na visa, oh visa na visa, eh. Kwenye jamii vimeandamana visa na visa, visa na visa, visa na visa, eh. Maisha ya mtaa siyo lele mama, wivu, chuki, visasi vimeandamana, na chini ya kiza wizi unafanyika. Ni desturi kijana uni.